Vita ya watiania kwa nafasi ya ubunge na uwakilishi ni rasmi imeachwa kwa wajumbe baada ya vikao vya juu vya Chama cha Mapinduzi CCM kutangaza uteuzi baada ya kukamilisha mchakato wa ndani. Katika uteuzi huo, baadhi ya watiania waliochukua fomu kuwania ubunge wa majimbo, viti maalum na uwakilishi wamepenya kwenye mchujo, huku wengine wakienguliwa kutokana na sababu mbalimbali. Hata hivyo, sura mpya hasa za vijana zimeibuka kwenye uteuzi huo, na hasa kinachosubiriwa ni mchakato wa kura za maoni utakaofanyika Agosti 4 mwaka huu kwa wajumbe kutoa hukumu zao. Kamati Kuu ya CCM iliyoketi kuanzia mapema asubuhi ya Julai 28 mwaka huu baada ya kikao cha kamati ya usalama na maadili kilichoketi Julai 27 kuanzia asubuhi hadi saa 9 usiku. Hata hivyo, kupendekezwa kwa watiania hao hakujamaliza mchezo na wala hakuwahakikishii ridhaa ya kupeperusha bendera ya CCM kwa kuwa bado kuna mchakato wa kura za maoni kutoka kwa wajumbe hapo Agosti 4 mwaka huu. Kutokana na uhalisia huo, mchuano unahamia kwa wajumbe ambao ndio turufu kwa watiania kupata kura zitakazowawezesha kupata ridhaa ya vikao vya juu vya chama, ambapo usiku wa kuamkia leo katibu wa NEC ya CCM Itikadi, Uenezi na Mafunzo Amos Makalla alitarajiwa kutangaza orodha ya watiania waliopenya kwenye mchujo huo baada ya vikao vya kamati kuu ya CCM kumaliza kikao chake usiku. Jana Makalla alitarajiwa kuzungumza na waandishi wa habari saa 11 jioni, lakini mkutano wake huo ulisogezwa mbele hadi saa 3:30 usiku. Hata hivyo, hadi kufikia saa 7 usiku Makalla hakuwa amejitokeza kuzungumza na wanahabari hao, ikielezwa kuwa ngazi ya kuandaa mkeka ilikuwa bado inaendelea. Hadi gazeti la Mwananchi linakwenda mitamboni saa 8 usiku, Makalla alikuwa bado akiendelea na mchakato huo wa kuandaa mkeka, huku wanahabari wakiendelea kumsubiri kwenye ukumbi wa White House jijini Dodoma. Mkeka huo uliokwenda kuongeza joto la kura za maoni na mzigo mpya kwa wajumbe ulitolewa kwa kuchelewa kutokana na kile kilichoelezwa kuwa shughuli ya majadiliano kupitiwa kwa ushahidi na vielelezo vya waliodaiwa kwenda kinyume na taratibu kufanywa kwa umakini. Ilielezwa kuwa uongozi ulipokea malalamiko na tuhuma mbalimbali za baadhi ya watiania, ikiwemo madai ya rushwa, kusimamisha wagombea hewa pamoja na mchakato wa uchaguzi kuvurugwa kwenye ngazi za chini. Imechukua zaidi ya saa za kawaida za kazi kwa wajumbe wa kamati ya usalama na maadili ya Chama cha Mapinduzi CCM kuchuja majina ya watiania wa nafasi za ubunge na uwakilishi. Makada hao ambao wakivuka mchakato ndani ya CCM watakwenda kuchuana na vyama vingine katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Jumatano ya Oktoba 29, 2025. Kamati hiyo inatekeleza jukumu lake la kusimamia mwenendo wa nidhamu ya wanachama wao waliotiania kuomba ridhaa ya chama hicho wagombee ubunge na uwakilishi, kisha inapendekeza kwa kamati kuu kwa hatua ya uteuzi. Kikao hicho kilichoanza juzi kilikamatika saa 9 usiku wa juzi, jambo lililothibitisha uzito wa kazi iliyokuwa inafanywa na wajumbe wa kamati hiyo iliyoongozwa na Rais Samia. Kamati hiyo inaundwa na Rais Samia, makamu wenye viti Stephen Wasira kutoka Bara na Rais Hussein Mwinyi Zanzibar. Pia kuna katibu mkuu wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi, naibu katibu mkuu John Mongella na Dr. Mohamed Said Dimwa kutoka Zanzibar. Wajumbe wengine kwa mujibu wa picha mnato zilizotolewa na CCM walikuwamo makamu wa rais Dr. Philip Mpango, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah, waziri mkuu Kassim Majaliwa na wajumbe wengine wanne. Imechukua takriban muongo mmoja tangu chama hicho kisahau vikao vya kitaifa vinavyotamatika usiku wa manane. Kilichotokea jana kinakumbusha enzi ya CCM ya miaka 10 iliyopita iliyokuwa na vikao vya uteuzi na vingine vilivyofanyika usiku na mchana. Inawezekana kuchelewa kwa kikao hicho kumetokana na idadi kubwa ya watiania na pengine wengi wazuri, hivyo inaweka ugumu wa kuamua yupi apitishwe au yupi aachwe, kama inavyoelezwa na mhadhiri wa sayansi ya siasa ya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, Dr. Ajali Nguyahambi. Mwanazuoni huyo alisema kwamba upande mwingine pengine watiania ni wale waliojitokeza kuonyesha sura zao, lakini hawana dhamira ya dhati ya kuwa wabunge au wawakilishi.
Hivyo kamati inaongeza umakini isikosee kuwapitisha. Amar Masimba, Mwananchi Digital.